Zuchu ni msichana naongea naye almost kila siku. Ni okay, let me speak shortly about me and Zura. I don't wanna, mimi Zuchu juzi nimeongea naye, ameni change my mindset about hata witchcraft because I was into it in a short time, because I feel some spiritual ambazo sio mimi and I was losing my sense. Kwa hiyo niliongea na Zura, Zura kuna testimony amenipa za kwake za kuhusiana na yeye na mambo yake binafsi which I can't concern right now. Zimenibadilisha sana kuamini Mungu yupo. Umenielewa? Na hata mimi na yeye anachoamini ilikuwa ni Mungu, inabidi muda huu ndio uwe wetu, uwe wa sisi karibu zaidi. Because I think I know some things about her, hata sikuamini angeniambia tena. Honey, I'm telling you. Sikuamini kwa sababu kwa kilichotokea. Me, I was provoked. I was witched. I was out of sense. Ushai kufanyiwa, kuna Waswahili watanielewa, kuna kitu kinaitwa mfarakano kwenye dunia ya kiroho. Mimi ni Mkristo ambaye nimeslimu juzi, kwa vitu vingi vya Kiislamu na madua nimevijua karibuni.
Eh,
So mfarakano ukifanywa hata wewe na mama yako unaweza kumuona mbaya. So don't try it.
kweli
So mimi na Zuchu ni watu ambao saa hizi au hata sasa hivi nikimpigia she gonna pick up and she's my friend. Because now natangaza brand ambayo yeye na hivi vitu havihusiani siwezi. Lakini she's my therapy as I say last time.
La mwisho.
Mtu ambaye akanipoza muda wote nikiwa na hasira.
Okay, sawa. Kwenye page ya Maimartha tuliona Maimartha aliandika.
Eh.
By the way, inasemekana kwamba wewe na I think alikuwa meneja wako, sijui unafanya kazi, dada yetu
Dada.
ulikuwa unafanya naye kazi.
Dada yangu. Naifanya naye kazi. Damode.
Unamjua, haina haja kumention majina.
Dada yangu wa nyumbani eh?
Ulikuwa unafanya reality show yako.
Ah, Dazama. No, it won't happen. No matter what, it won't happen. Yaani mimi nazama kugombana. It's me and her. Tunaamua, sikiliza Dazama, mimi sitakuongea na wewe. Sikiliza Gigi, sitakuongea na wewe. Okay, whatever happens, mimi namruhusu mtu kulive path yake. Mimi kwangu ana nafasi ile ile na nampenda sana. I love her so much. Wherever she is, I love you and you know I love you and your family and I have you. I got you. Anachokipitia Zama hata mimi nishapitia. Kuamini watu kwa muda mfupi, kuwapa watu sikio, kusikiliza maneno ya mtu na kuamini wananipenda kuliko watu ambao walisimama na mimi kwa muda fulani. Mimi Zama amesimama na mimi kwenye kipindi ambacho hakuna mtu yoyote angesimama. Na ndio hiyo sababu Zama anamfuata ili kuharibu connection. You understand, right? Mimi nisingeolewa kama sio Zama hani. Kuniamini naweza kuolewa na nikatulia. So she can be anything no matter the world wants us to be. Mimi nampenda baby. Namkubali na namheshimu. Sababu ni one in a million kukutana na mtu kama yeye. Uongo na? Hata mimi na unayoona naongelea, Nana ndo anajua zaidi.
sana. Yeah. Ni mtu ambaye nampenda sana, namjali. Kwa hiyo hata juzi tu alitoka amempigia simu na mimi nilikuwepo kwenye kikao. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye anampenda sana Gigi, ni wanapendana.
Tulikuwa wote tumeongea. Na mimi nampenda sana Zama.
Sema kuna vitu chini kwa chini vinatokea ambavyo vinamharibia Zama.
Tuachane navyo. Ulikuwa unasemaje baby?
Sema
Mimi naye kumalizia mwisho. Na imani kuna watu wanakutazama wewe kama inspiration.
Silver Elephant.
Yes. Right? Unaambia kuna vijana wanapitia pengine kama yako unaopitia. Labda ni mchipukizi au wengine hawaonekani kwenye network au ushauri gani?
Kuna vijana. Vijana waishi kwenye Mungu. Dunia sasa hivi kama imekuwa ukipita Instagram dakika 2 unaambiwa sijui chukua kahawa asubuhi kwenye kiganja, chukua chumvi ya mawe kaangalia asubuhi, chukua sijui nini lala navyo karafuu, sijui inaondoa nini. It means the world is changing, the devil is arising because it's almost at end. Dunia inakaribia mwisho, kwa hiyo shetani anaongeza nguvu zaidi ya kuharibu kizazi chake. Anachoamini ni Gen Z and we are not, trust me. We are gado. We are very sucker push. We are very Yani if you wanna destroy, destroy another thing, because Gen Z we are smart and Gen Z kama muelewa.
yeah.
Unaweza kusema Gigi Gen Z huyu. Go Google honey. Millennials wanaanza kuanzia 90, wanaishia 96. From 97 they are Gen Z. Mimi nimezaliwa 98, yeah. So back to the point, Gen Z are very smart people. And back to the swali lako kwa swali tena. Sio nataka kujibu ukweli.
Nakwambia kwamba kuna wengine wanaokutazama wewe vijana kama chipukizi kama wewe wanafikiria kama inspiration.
Hawa vijana naomba hivi wasimwache Mungu, alafu watajiwa na mapepo, makufutwa, makujaribiwa, ila wakumbuke kama nilichoongea mwanzo, Mungu hana secretary duniani.
Yeah. Na Mungu yupo.
Mungu akusema huyu ndio inabidi mumsikilize wanadamu ili aniletee habari zenu mimi niwasaidie. No, you need to fight for yourself. Mungu akikupa nafasi ya kukimbia, bro, usitembee. Kimbia. Yaani mvua mawe inashuka, unaambiwa wewe umezikwa, umelogwa. Unasema no, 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 mimi siamini mambo ya my brother. I'm telling you fact. Mimi mzungu sana. I live in the fact. Try.
Kama huna basi ya mambo, tafuta wakuna kuwa ni Musa, Mwamposa, mafuta, maji, whatever your face told you to do, find God. Kwa sababu dunia tunaoishi tumekuzwa kwenye kutafuta hela zaidi ya kumtafuta Mungu.
Silver, silver jamani, hizi sigara zetu tunatua pia. Tuna kitambaa cheupe Sinza, Tabata, Mbagala kwa Jessica Kikumbi.
Yeah, kitambaa. Yeah. Yeah, tuna silver elephant tour na kitambaa cheupe.
Tunatua zetu, tunatua. Yaani tua ni kubwa sana. Tunaanzia hapa mpaka mikoani, mpaka nje, mpaka Dubai, yaani kote, mpaka Kenya.
Tuko lele lele clock.
Yaani silver ndo habari ya mjini kwa sasa.
Ila niwaambie kitu cha mwisho, mimi siwezi kuacha bila kwa GIGY Money. Baby, mtu anayekuloga na kuogopa, si akufuata kwambia sikupendi.
Yes, na kwa nini mtu anakuroga?
Si unifuate niambia I hate you.
Akikushindwa kuroga anaenda kwenye vitu vingine.
Jamani, nawashukuru waandishi. Silver Elephant, taja matawi, taja matawi. Taja matawi baby.
Branch zetu ziko
Mnakula nini
Hey.
Mbezi,
waandishi on me today? Taja matawi baby.
Taja
branch zetu ziko
CEO.
matawi
Mbezi Mwisho, Mbagala, Kariakoo, Tabata and Bagamoyo.
Na tutapita kote na barozi wao, CEO wao.
kote. Rudia tena.
Tabata, Mbagala, Mbezi Mwisho, Kariakoo and Bagamoyo.
Taja namba ya simu kwamba nakutana na interview anataka kupata sigara kwa haraka sana.
Yeah.
Wewe usikate nitakupasua. Taja namba ya simu.
Itaje naona
Nitaja, itaja unaona hebu ona na kutongoza mdogo wangu njoo. Una meneja nitamchapa. Mbona mapema?
Oya.
Taja namba.
bwana itaje.
Twende tusimwangalie hivyo. Taja namba. Namba yako hiyo, taja namba ya biashara.
Taja.
Nitaja, unashindwa? Unaogopa kamera? Jamani nitawaandikia Instagram. Mimi mwenyewe kichwa changu kikolesi. Nawapenda sana, asanteni kwa kuja.
Yeah.
Mungu awabariki. Naomba dina yenu isuke na mimi, wake zenu msirudi patupu.
Mungu awabariki.
Cause I'm a new boss in town na wiki ijayo tuna place nyingine.
Yeah, clock it.
Na tupendane sana jamani, tusilogane, tupendane.
Wapende wajipende wenyewe, kupendana sisi haiwezekani.